Nafikiri ndege kama ambayo nilitumia wakati niko Marekani, ndege yangu ilikuwa kama vile. Lakini yenyewe ilikuwa Challenger 601. Maana bana, so ametuchelewesha, lakini Mungu ana makusudi yake, kwa sababu nilikuwa nisha plan mpaka kufika mwaka huu nilikuwa sitaki tena kusafiri na ndege za commercial. Kwa nataka kusafiri na ndege yangu tu.
Kama una kumbukumbu nyuma kidogo, Diamond alitrend hapa Bongo na watu wengi walimzungumzia kwa ukubwa sana baada ya kuposti kwamba anakuja na ndege yake ya binafsi, yani ile ndege itakuwa, zile ndege zitakuwa zinaitwa Wasafi Air, kwamba zitakuwa zinapiga ruti za hapa na pale, lakini pia zitakuwa ni ndege ambazo zitakuwa zinahusika katika mambo yake. Hakufafanua kwamba ndege itakuwa moja, mbili au tatu, lakini alisema kwamba anakuja kuwekeza upande huo. Sasa watu wengi waliongea mambo mengi na waliamini sana katika uwekezaji mkubwa ambao anakuja kuwekeza. Kama tunakumbuka wakati betting, wakati anazindua ile project ya betting, akatengeneza mfumo wa watangazaji wake kuwa na mavazi ya wahudumu wa ndege na nini na vitu kama hivyo. Watu wengi wakaongea vitu vingi. Diamond analeta ndege, anafanya nini na vitu kama hivyo. Sasa watu huwa hawasahau bwana. Diamond baada ya kudondoka kutoka Nairobi na chopa lake pale Kahama, watangazaji walimuuliza swali hilo kwamba ndege ni yake, vipi, inakuwaje kuhusiana na swala la ndege, amenunua private jet ya kwake, mbona ruti nyingi ni za ndege na vitu kama hivyo. Sasa tunafahamu kwamba Kahama Jumapili kulikuwa na Wasafi Festival ambapo Jumamosi alikuwa na show pia Nairobi. Watu wengi wakawa wanasema huenda hata kuwepo Kahama. Alivyotua Kahama watu wakasema vitu vingi na nini na vitu kama hivyo. So tuliona akafanya kitu ambacho ni kikubwa sana, lakini pia hilo likasababisha watangazaji kukumbuka swala la ndege zake zile za Wasafi Air na vitu kama hivyo. Sikiliza jinsi ambavyo Diamond alivyojibu swali hilo na alivyotoa ufafanuzi ni namna gani amepoteza mabilioni ya pesa kwenye project ya ununuaji wa ndege zake hizo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni EMP Digital.
Nafikiri ndege kama ambayo nilitumia wakati niko Marekani, ndege yangu ilikuwa kama vile. Lakini yenyewe ilikuwa Challenger 601. Maana bana, so ametuchelewesha, lakini Mungu ana makusudi yake, kwa sababu nilikuwa nisha plan mpaka kufika mwaka huu nilikuwa sitaki tena kusafiri na ndege za commercial. Kwa nataka kusafiri na ndege yangu tu. Apart from that pia nilikuwa nataka watu wengine wanataka kutumia watumie, kwa sababu Tanzania hatuna ndege kubwa za vile. Unaona nikisafiri nchi zingine labda nakuwa nikitumia ndege za nchi zingine kidogo zinakuwa kubwa zaidi. Nyumbani kwetu tunazo mfumo hizi, hatunaga zile kubwa sana. Sasa mimi nilikuwa nimenunua kubwa ya kwangu, ila wakaniletea ujanja, wakaniingiza mjini kidogo, wakanipiga kama bilioni 4 na kitu. Unajua na niliyota nazungumza nao kwa kipindi hapa. Polisi wanafahamu. Yaani nilikuwa nafuatiliwa na serikali, wanasaidia kuona haki yangu nipataje, na wameshaanza kidogo kiasi kuanza kurudisha. So unajua ukipiga bilioni 4 unapagawa, kwa hiyo nilipigiwa mwaka jana ujue. Tuliwalipa kuanzia mwezi wa 7 mwaka jana, tulitegemea aje mpaka kufika mwezi wa 8 mwishoni ushafika. Kazingua soka tu. Kwanza wakatuvunjisha heshima, kuonekana kama tumetangaza uongo, tumeonekana tumetaka sifa, tushamaliza maisha ya sifa. Sasa hivi ni wakati wa kufanya vitu ambavyo tunaipa nchi yetu hadhi na thamani. Vitu wa kufanya vitu ambavyo vijana wengine nao wanaangalia kuona kama kile kitu.